Athari za mgomo wa wauguzi zinazidi kuonekana kote nchini. Wagonjwa katika hospitali za umma hawapokei huduma zozote, na kufikia sasa wagonjwa watatu wameripotiwa kufariki kufuatia mgomo huo. Hospitali ya mkoa wa Pwani imeathirika pakubwa na walio na wagonjwa wameamua kuuguza majumbani. Hayo yanajiri wakati ambapo wauguzi wakiandamana humu jijini Nairobi wakitembelea ofisi kuu za serikali wakitaka kusikilizwa. Habari zinazofikia zinasema kwamba viongozi wa wauguzi hao wamekamatwa jioni hii ya leo. Frank Otieno amefuatilia taarifa hiyo na sasa anatupasha mengi zaidi.
Katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, viongozi wa chama cha wauguzi ambacho hakijasajiliwa hadi sasa walikusanyika kutoka maeneo ya mkoa wa Kati na Nairobi na kukariri kuwa mgomo wao utaendelea. Barabara za katikati ya jiji zilijaa wauguzi hao waliotembea wakionekana kughadhabishwa na namna ambavyo serikali inashughulikia mahitaji yao. Walitembea hadi katika jengo la Cooperative kumtafuta waziri wa haki na katiba Eugene Wamalwa, yamkini kumtaka amkumbushe waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o kwamba wanazo haki zao kama wafanyikazi. Safari yao iliwafikisha hadi katika mahakama ya juu wakimtafuta jaji mkuu Willy Mutunga kuwasikiliza, lakini hapa pia waliambulia patupu. Waliendeleza mgomo wao wakiimba nyimbo za kumkashifu waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o, wakisema kwamba hadi pale serikali itakapowasikiliza mgomo huo utaendelea kote nchini. Hali si hali tena katika wadi za hospitali za umma, hospitali ya mkoa wa Pwani ikionekana kuonyesha taswira ya jinsi mambo yalivyo katika hospitali za umma humu nchini, na walio na wagonjwa wao wamebaki tu kutegemea kudra za Maulana kuwaponya wapendwa wao. Frank Otieno, KTN Leo.